Serikali ya Tanzania yakutana na vyombo vya ulinzi na usalama na kuvipongeza juu ya kudhibiti maandamano yaliyokuwa yafanyike Disemba 9, 2025. Serikali pia imekatiza mitaani kuangalia hali ya usalama inavyoendelea maeneo mbalimbali. Unatizama na kusikiliza Mseto Media. Mimi naitwa Chaga Lastborn. Asante sana kwa wewe ambaye umeichagua Mseto Media kwa chaneli yako namba moja kwa kukupa taarifa na habari zote pale tu zinapotokea. Wewe ambaye bado hujasubscribe, ni kusihi usubscribe sasa ili usiwe unapitwa na taarifa, lakini habari zetu za ndani na nzito kama hizi. Serikali ya Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia kwa waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Simbachawene ilipita maeneo mbalimbali ambapo jeshi la ulinzi na usalama wa Tanzania walikuwepo wakiweka ulinzi kufuatia maandamano ya tarehe 9. Na maanisha kulikuwepo kuna jeshi la polisi lakini pia jeshi la JWTZ, ambapo Simbachawene aliwahoji maafisa hao maswali mengi kuanzia muda wamesimama mpaka alipouliza, kwa sababu amewahoji tarehe 10 Disemba na wakati wao walisimama kuanzia tarehe 9. Hivyo Waziri Simbachawene aliwapongeza kwa kujitoa na kujituma kwao kulinda amani,
Tunawapongeza, tunawashukuru sana kwa kazi nzuri mnayofanya ya kuwalinda raia na mali zao. Ni kazi ngumu kusema kweli, nafahamu mko hapa masaa mengi sana. Kweli sisi tunaridhika sana na kazi nzuri mnayofanya. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu. Kuhakikisha watu wana amani, watu wako salama, ni kazi ya kipekee sana. Kwa hiyo tunawapongezeni sana kwa kazi hii nzuri mnayofanya, lakini tunaamini Watanzania na wenyewe wameelewa. Kwa hiyo wanajitahidi ku comply na tunaenda vizuri mpaka sasa hivi. Hongereni sana. Toka saa ngapi huko? Toka jana asubuhi. Hongera sana. Hongera na pole.
kwani tukumbuke Tanzania ndo kwa mara ya kwanza imewahi kupata machafuko ya kutoka damu, yani kwa watu kuweza kuuana kama ilivyotokea Oktoba 29, kitu ambacho hakikuwahi kutokea kuanzia tunapewa uhuru wa nchi. Hata uhuru ulivyokuwa unatafutwa, basi hakikuwahi kutokea kifo hata kimoja kama vilivyotokea Oktoba 29. Watu wengi wamesema waziri huyu Simbachawene amekuja na approaching mpya na ya tofauti sana, ambayo inafanya wananchi wengi wanamsikiliza na kumwelewa kuliko mawaziri waliopita ambao wao walikuwa wanatumia command na maneno ya kulazimisha na sio kumwelewesha mwananchi ama kumwomba aweze kulipenda taifa lake, lakini pia kudumisha amani. Kwani tunakumbuka Simbachawene alipokuwa anaongea kwa mara ya kwanza na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ambapo alikuwa anaongea na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya pamoja na maafisa wa polisi, aliwaambia wananchi ama Gen Z wenye matatizo yao au wenye madukuduku au wenye malalamiko yao watafute njia rasmi ya kuyafikisha kwa serikali na sio kuanzisha maandamano ambayo yalisababisha vifo, lakini vitu vikachomwa na mali kuharibika, maduka watu kavamiwa na vitu vingine kama hivyo. So Simbachawene hakusema kwamba wananchi waache mara moja na jeshi la polisi litakabiliana nao, no, bali alisema watafute njia mbadala ya kuomba ama kufikisha madukuduku yao kwa serikali. Tumsikilize kidogo, alafu nitakuwekea clip zake tatu nne uweze kumsikiliza, uniambie approaching ya Mheshimiwa Simbachawene kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Je, anaonekana kama vile ni waziri mwenye hekima ambaye anaongea kwa ustaarabu, yani hata kama mtu ana hasira basi anaweza akaongea maneno yakakufikirisha na akakufanya ukatulia, tofauti na baadhi ya viongozi wengine wamekuwa kila saa wanaongea kwa kukaripia ama kwa kusema kwamba jeshi litafanya hivi, jeshi litafanya hivi, kitu ambacho wananchi wengi walikuwa wanachukulia kama ni mabavu yanatumika kwa jeshi la polisi kupambana na wananchi kuliko serikali kukubali kukaa chini na kuwasikiliza wananchi. Nitakuwekea klipu mbili tatu hapa za Simbachawene ambaye ni waziri mpya wa mambo ya ndani ambaye ameteuliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake hichi cha pili aliporudi madarakani. Umsikilize Mheshimiwa huyu Simbachawene alafu tuachie comment yako. Je, approaching yake inawagusa wananchi? Je, ni waziri ambaye anaonekana na hekima? Je, ni waziri ambaye anaonekana ana utu na anajua changamoto zinazokuta watu? Ni waziri ambaye anaonekana anatamani kuongea na watu ili matatizo yakatatuliwa kwa njia ya amani, maridhiano na majadiliano bila Kuzozana kati ya makundi ya vijana, labda Gen Z, wanaharakati, watu wenye madukuduku na vyombo vya ulinzi na usalama, ama vipi? Kwa sababu pia tulimsikia Mheshimiwa Waziri akisema kwamba amemwagiza mkuu wa polisi nchini IGP Camillus Wambura kwamba jeshi la polisi aliruhusiwi kukamata mtu ama kumwaresti mtu likiwa limevaa maski na likiwa halijulikani ni kina nani, bali wanatakiwa wafike kumwaresti mtu, yani kumkamata mchana kweupe, tena ikiwezekana wapite kwa mwenyekiti wa mtaa wakiwa wamevaa uniform, wana vitambulisho na waseme wanampeleka mtuhumiwa wapi na kafanya nini. Akasema huo ndio utaratibu wa jeshi la polisi anaojua, lakini sio ule wa mtu anasadikika, wanaambiwa kwamba anasemekana amekamatwa na jeshi la polisi, lakini the end of day vituo vya polisi watu wanalalamika, watu hawaonekani, wanapotea na vitu vingine kama hivi.
Zungumzia swala lingine la kukamatwa kwa watu na namna ya ukamataji. Ili mimi nimekwisha mwelekeza IGP. IGP nikamwambia bwana, katika kipindi hiki kwa kweli mimi nisingependa ukamataji wa tofauti. Ukamataji ninaoupenda mimi ni ule wa kwa mujibu wa sheria. Askari amevaa sare, askari anakwenda ripoti kwa mjumbe kwamba kuna mtu mimi na jeshi la polisi tunamhitaji, tunataka kwenda kumhoji, basi tunataka kumchukua. Basi anagongewa yule mtu, anachukuliwa tena mchana. Maana mtu saa nyingine yupo pale, anajulikana yupo, kuna sababu gani ya kwenda na akitoka pale anajulikana kazini kwake wapi, akitoka pale anajulikana kazi, shughuli zake anafanyia wapi, movement zake zinajulikana. Yaani ni wewe ukamkamate nyumbani kwake na watu wamevaa ninja au hawana sare, masilaha makubwa makubwa. Huu sio ukamataji mzuri. Tumekubaliana IGP, tumekubaliana kwamba ukamataji huu hapana. Hapana, sema mimi nadhani ukamataji mzuri ni ule wa kistaa, na maadamu mtu hana tishio la kukimbia au hajui, kwa sababu mmeshapeleza na mnajua hajui, kwa unapoenda kumkamata unaweza kumtegea tu hata ametoka nyumbani kwako, ukatana bwana unaitwa kituo cha polisi. Ndio ukamataji tuliozoea. Kwa hiyo huu mwingine huo ukamataji wa tofauti na hivyo tumekubaliana, isipokuwa shughuli za kipolisi ziko nyingi, masuala ya kiusalama yako mengi, yana levels tofauti. Pale itakapobidi ya namna hiyo, basi hiyo inayefanana na aina ya kosa kuliko hata kosa kadogo tu mtu kaposti posti, unajua hii visimu hivi, mtu mwingine kaposti ka kitu tu hivi, sasa uchochezi wewe. Hapana, hii tumekubaliana na hili haliwezi kuwepo kabisa katika kipindi hiki, na kwa kweli nadhani na lenyewe ndio limechochea chochea sana kuleta wananchi baadhi kuwachukia polisi. Na sisi wa Tanzania ni vizuri tukajifunza somo hili kwamba tuna wajibu wa kutunza amani yetu ili na sisi kesho tusije tukageuka wakimbizi. Sasa sijui tunarudisha wenzetu kwao na sisi tutawafuata nyuma, tunaenda kwao, maana watakuwa wametulia. Kwa hiyo vijana na wale wote wanaharakati ambao wanafikiri njia hii ya vurugu na fujo na kuvunja amani ndio itakayowapa haki yao, hiyo njia ni ndefu mno. Tunazungumzia Kongo iliyovurugika miaka 30 iliyopita, amani haijarudi mpaka leo. Wewe unayefikiria kuivuruga nchi yako ya Tanzania leo utakaa miaka 30. Kama wewe ni kijana, basi hiyo haki hutaiona, kwa sababu umeidai kwa process ambayo kimsingi sio shortcut. Shortcut ni mazungumzo, shortcut ni kuweka hoja mezani, shortcut ni kufuata mifumo ya mabadiliko, lakini vita, vurugu havijawahi kusaidia nchi yote. Haijasaidia Kongo. Ndugu zangu wako hapa wanaitafuta hiyo amani iliyopotea kwa miaka zaidi ya 30, haijarudi. Sisi wa Tanzania tuienzi amani yetu, tulinde amani yetu, na hususani vijana mnayoishi, mnayotegemea kuishi baadaye, hamtaiona hiyo amani ikirejea kama mkiivuruga leo. Wenzetu wa Kongo na miaka 30, na sisi tutapita humo. Tujizuie, tuonyeshe resilience na uvumilivu, kwa sababu vyote tunavyofanya havina maana kama amani. Kwa hiyo niwatakie sana kila la heri katika sikukuu hizi za mwisho wa mwaka, Christmas na mwaka mpya. Tushiriki kwa amani na watu, wala watu msiwe na hofu. Serikali imejipanga, jeshi letu la polisi limejipanga kuhakikisha kila mtu anakuwa na usalama katika wakati wote. Tumie nafasi hii kuwaomba sana wale wote ambao wanashabikia, wale wote ambao wanaona wao wameichoka amani, Wale wote ambao wanaona hata mateso tuliyopata katika kipindi hiki wanaona hayatutoshi, wanataka kutuongezea tena mengine, tuwaombe sana kwamba maandamano yako hayana kibali na hayako kwa mujibu wa sheria, hayakubaliki na ni kinyume cha sheria, na kwa hivyo vyombo vyetu vya usalama vitayadhibiti.
So leo nimekuletea taarifa hii hapa, tumuangalie kidogo waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Je, mawaziri ambao Rais Samia amewateua hivi sasa angalau wamebadilisha ule mfumo na muonekano wa uongozi uliopita na wa sasa? Na je, kuna matarajio mapya ya mambo kubadilika na hali kurudi kwa nzuri, nchi yetu kurudi kuwa na amani kama mwanzo, ama wewe unaonaje? Mtazamaji wangu, nataka uniachie comment yako kupitia waziri huyu. Je, serikali sasa inaweza ikaenda kubadilika, kusikilizana na wananchi, kutatua matatizo, kero, maoni yao, kusikilizana na wanaharakati, kusikilizana na Gen Z, lakini pia kusikilizana na vyama vya siasa? Hebu niambie kwa sababu ya approaching ya Mr. Waziri wa Mambo ya Ndani Simbachawene. Tuache comment yako hapa chini na sisi tutasoma. Tafadhali usipite habari hii bila kutuandikia maoni yako kwa lolote. Hii ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.